Bwana, niko na SHABAN Kaoneka ambaye ndio mshindi wa pambano ambalo alipigana na Mandonga. Inakuwaje mzee wangu?
Ni poa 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 poa.
Hongera sana.
Nashukuru Mungu.
Pengine mtu anaweza akaona kama bondia bwana Mandonga ulimuonea kwa kiasi kikubwa, labda kwa sababu una uzoefu na nini. Pengine mpaka sasa hivi wewe umeshapigana mapambano mangapi?
Mimi hadi sasa hivi na mapambano 25, kitu kama hicho.
Na katika hayo 25 yapi ambayo umeshinda?
25 nimeshinda mapambano 12, 12, mapambano 7 ndo nimepoteza, mengine ni draw.
Pengine labda wakati unatafutwa kuwa approached kwamba unapigana na Mandonga, wewe mwenyewe kwanza ulipokeaje hiyo kwamba bwana unaweza ukapoteza kweli, ama ulivyomuona ukaona kabisa bwana huyu mimi naweza kwenda naye sawa?
Mimi mwenyewe kwanza nilishtuka Mandonga kwa sababu mimi nilikuwa simfahamu. Kwa Mandonga ndo nani? Promoter bana, wewe ndio ile hivyo unapigana na Mandonga, kama uko tayari njoo tuongee. Sababu mimi ngumi ni kazi yangu, nikaenda kwa promoter tukaongea, nikasaini mkataba. Mandonga nimekuja kumjua baada ya kelele zake. Kelele nyingi sana kuliko vitendo. Ndio nilipomjua Mandonga.
Watu wengi walikuwa wanampa nafasi Mandonga zaidi kwa sababu tayari walikuwa wanamfahamu, wanajua, na hata ukiangalia mtandaoni alikuwa anaongeleka yeye zaidi. Wewe hii haikukupoteza kwa namna moja ama nyingine?
Hii haikunipoteza, sema iliniongezea kitu nifanye mazoezi sana. Yaani kelele zake zilinifanya mimi niongeze juhudi kwenye mazoezi. Na ndio kilichomkuta kibaya Mandonga, kwa sababu nilimpiga kwa sababu nilifanya mazoezi.
Wanasema umedandia mtumbwi wa Kibwengo.
Ni kweli, lakini mtumbwi ule wa Kibwengo leo ndo aliudandia. Amesahau kama yeye mtumbwi ule wa Kibwengo aliudandia yeye.
Au yeye ndo alikuwa dereva?
Yeye labda yuko dereva yeye. Lakini kilichomkuta mwenyewe anakijua.
Pengine labda kwa sababu raundi zilikuwa mmepigana raundi 4, ndio ukawa umemmaliza kabisa. Kwenye raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, wewe ulikuwa unaona kabisa bwana huyu nammaliza ama ilikuwaje?
Mimi yule kwanza pale nikajilaumu kwa nini nilifanya sana mazoezi. Kwa sababu kelele zake zilinifanya nifanye mazoezi mengi, alafu nakuja kukutana naye anavyopigana ni tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Pale nikawa nasema mimi mpaka raundi ya 4 napigana naye. Raundi ya 4 nikamwambia kabisa, pale ulingoni nikamwambia Mandonga, hii ndo raundi yako ya mwisho. Sasa hivi ndo nakupiga. Na kweli yeye mwenyewe kama atakuwa mkweli yeye anaweza kaongea. Nimwambia kabisa ile raundi umalize na yeye akawa anaguna tu.
Akawa anasemaje? Natoi neno lolote.
Na kweli hakuweza kumaliza.
Sawa. Pengine labda kwenye mapambano yako ambayo umeshawahi kupigana huko nyuma, pambano gani ambalo unalikumbuka kabisa bwana hili lilikuwa kazi sana?
Katika pambano ambalo mimi naweza kukumbuka, pambano ambalo nimekutana na Hassan MWAKINYO. Ni pambano ambalo hadi leo na ndo hadi makati kuna cutting nayo hadi leo ni kumbukumbu.
Umeshawahi kupigana na Hassan MWAKINYO? Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni 2016 nakumbuka, kitu kama hicho.
Ulipoteza.
17 nilishinda.
Ulishinda dhidi ya Hassan MWAKINYO.
Nilishinda KO, ilikuwa raundi ya 6, tulikuwa tunachezea ubingwa wa taifa PST, nilishinda raundi ya 6. Alikuwa pambano raundi 10.
Lakini sasa hivi MWAKINYO yuko juu kidogo.
Yupo juu na pia nampongeza. Na mimi mwenyewe ni shabiki wa MWAKINYO. Nampongeza, iko vizuri.
Tunafanya nini sasa kusogea hapo ambapo MWAKINYO yupo amepiga hatua?
Inawezekana, kila kitu ni juhudi. Kila kitu ni juhudi. Na mimi na imani kama sasa hivi nimetoka kwenye pambano hili, kuna mtu namfikiria nikutane naye, DULAH MBABE. Na na imani ipo siku nitakutana naye.
Wewe utamuweza DULAH MBABE?
Mwepesi sana. Na nafikiri ndio safari yangu ya boxing itaanzia kwa Dula.
Kabisa mwenyewe unaona kabisa hapa nikishampiga huyu.
Safari ndio itapoanzia hapo, na Dula kwangu anisumbui. Najua mpige.
Mandonga alikuwa anasema kwamba usije ukadhania kwamba ukipata pambano jingine na yeye unaweza ukashinda kwa sababu umembahatisha.
Unajua yule ni comedy. Kwa hiyo yeye comedy, kwa sababu ni comedy, yeye mwache aongee. Ile comedy. Ile sio bondia, ile comedy.
Sio bondia.
Kwa hiyo yeye mwache aendeleze comedy yake.
Sawa, kwa hiyo kwa kile ambacho anakifanya yeye anakuchekesha. Kwa namna yoyote uko tayari kupambana naye?
Nipo tayari. Yeye mimi nimemwambia atafute mdhamini aje. Twende kwenye kazi.
Sawa, una lipi labda pengine la kumwambia yeye na mashabiki zake ambao wana imani naye bado mpaka sasa hivi?
Mimi niweza kumwambia kwamba Mandonga ni bondia mzuri, lakini apunguze maneno, afanye mazoezi. Yaani afanye mazoezi afu ndo aanze kuongea. So aongee afu mazoezi afanye. Atakuja kufa ulingoni, ngumi sio mchezo mzuri.
Sawa, na kwa DULAH MBABE ambaye wewe unatamani kupigana naye?
Dula ni bondia mzuri. Dula ana challenge.
Na mimi nikipigana na Dullah nafikiri itakuwa faraja kwangu sana. Na naamini nitafanya mazoezi siku na mchana kwa sababu najua naenda kukutana na bondia mzuri.
Na mara nyingi nyinyi mkienda nje huko bana mnakuwa mnapigwa, lakini hapa ndo mnakuwa wababe zaidi. Unafikiri ukipata nafasi ya kwenda nje itakuwaje?
Mimi nikipata nafasi ya kwenda nje siwezi kufanya makosa. Lazima nikafanye kitu kizuri. Lazima nikafanye kitu kizuri.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.